Moja ni kwamba mrengo wa upinzani ukipanga kufanya maandamano ya kupinga serikali kutokana na gharama ya juu ya maisha Jumatano wiki hii, serikali imesimama kidete kuwa hakuna maandamano yatakayofanyika na watakaokiuka matakwa hayo watakamatwa. Wakati huo huo, Kindiki amewahakikishia Wakenya usalama wa kutosha. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Huku vuta ni kuvute baina ya upinzani na serikali ya Kenya Kwanza zikitarajiwa kuendelea Jumatano wiki hii kufuatia maandamano ya kupinga gharama ya juu ya maisha, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesimama imara kuhakikisha kuwa upinzani hautatekeleza mipango yao ya maandamano.
Hakuna mtu atazuiliwa kuuza sera zake za siasa kwa sababu nchi yetu ni nchi ya katiba, ni nchi ya demokrasia. Ile hatutakubali kamwe ni watu kujificha katika siasa, wakijifanya ni siasa wanafanya, lakini kazi yao ni kuharibu mali ya raia wasio na hatia, kuvunja maduka, kunajisi wanawake, watoto wetu.
Kindiki amesema kuwa waandamanaji hao wamekuwa wakishiriki uhalifu kwa jina la maandamano ya amani na kuhakikishia Wakenya kwamba wahusika wakuu watakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ati kwa sababu wewe ulikuwa kiongozi ama wewe ni kiongozi saa hii, ati tukukubalie uharibu nchi na uchome nchi? Tutawakamata, tutawashtaki na hakuna kitu watafanya. There is nothing they will do. Na Kenya itasonga mbele.
Akizungumza kwenye ziara yake ya Sinoni, Kiserian na Kasiela katika kaunti ya Baringo kukagua maendeleo ya operesheni ya pamoja ya maafisa wa polisi na jeshi la Kenya la Maliza Uhalifu, Kindiki ameutaka upinzani kufanya siasa za amani pasi na vurugu katika juhudi za kuboresha uchumi.
Kufunga mabarabara, ati wanasema ati wakifanya hivyo bei ya unga itashuka. Hiyo sio siasa, hiyo ni uhalifu.
Kinara wa upinzani Raila Odinga ameitisha maandamano mengine Jumatano wiki hii katika juhudi za kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kusikiliza matakwa ya Mkenya wa kawaida, moja ya matakwa hayo ikiwa gharama ya maisha. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.